Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa Aden Lake TV popote pale ulipo, pasi na shaka ujambo na karibu sana katika kipindi hiki maridhawa kabisa cha Siha na Maumbile. Ni kipindi ambacho kilichojikita zaidi kuangazia mambo mbalimbali ya afya, lakini hasa hasa ni kutoa elimu na namna gani ambavyo waweza kujikinga na maradhi hayo. Na kama ilivyo ada, utakuwa nami Muhidin Dualaika, lakini sitakuwa peke yangu, nipo na daktari bingwa kabisa huyu wa maradhi mbalimbali. Utapata kumsikia na kumuona hivi punde. Lakini kwa kuanza basi, mada yetu siku ya leo ni kuhusu maumivu ya kiuno. Unajua maumivu ya kiuno, pasi na shaka wajua hilo, kwa sababu ni watu wengi hasa wamekuwa wakilalama kuhusu ugonjwa huu ama maumivu ya kiuno. Na mtazamaji, kwa kuanza basi moja kwa moja twende tukamsikie daktari bingwa kabisa huyu, yeye mwenyewe atapata fursa ya kujitambulisha kwa wewe mtazamaji. Utaweza kumjua yeye ni nani hasa na ni kipi gani hasa ambacho yeye alichojikita kuhusu magonjwa mbalimbali, lakini utambue tu kwamba siku ya leo ni kuhusu maumivu ya kiuno. Karibu sana daktari.
Asante. Naitwa Dr. Batul Hassan Ahmed Hole. Mimi ni mtibabu wa tiba asili na tiba mbadala. Nilipata matibabu haya niliyajua baada ya kurithi kwa mzazi wangu. Baba yangu mzazi alikuwa mtibabu, amefariki, lakini sasa hivi mimi natibu. Namshukuru Mungu, niliendelea kujiendeleza pale Muhas Muhimbili miaka 3, lakini sasa hivi naendelea mwenyewe kutengeneza capsules, kutengeneza vidonge, natibu vitu mbalimbali, magonjwa mbalimbali, natoa ushauri pia. Karibuni.
Naam daktari, labda kwa kuanza na hili sasa, tunaposema kwamba maumivu ya kiuno, haya maumivu yakoje hasa?
Aha. Maumivu ya kiuno yako mara nyingi sana.
Ndio.
Ehe, kwa sababu kuna maumivu ya kiuno ya wasichana. Akitaka kuingia hedhi anapata maumivu, lakini akimaliza hedhi yale maumivu yanakwisha. Kuna maumivu pia ya hao hao wasichana wanaumwa, kama vile mwanamke ana miaka 50 au 60 anakwambia anaumwa. Ukimuuliza una miaka mingapi? 20, 18, mpaka unashtuka. Aha, maumivu hayo sio kwa sababu ya nini, ni kwa sababu ya labda amefanya kazi, ameinama sana, amebeba kitu kizito, amefanya mazoezi, muscles zikashtuka, zile muscles zinaenda kujifunga zikishtuka. Kwa hiyo pale tunampa ushauri. Siwezi kuongea, wengine anakupigia simu, "Dokta, mimi naumwa kiuno, uko wapi?" "Niko Morogoro." "Uko wapi?" "Uko Mwanza." Unamtibuje? Lakini naweza nikamwambia njoo. Mimi nikija nikimshika kile kiuno nitaona sasa labda muscles zile zimebana upande mmoja, unashuka mpaka kwenye mguu na uvuta mguu. Labda zile muscles zimevimba, ukishika kwenye nyama unaona kama vimilima vilima hivi, zile ni muscles. Au unakuta mtu afanye mazoezi analala vibaya, analala upande mmoja, akiamka tu anakwambia unaumwa mguu kuanzia kiunoni mpaka chini. Kwa hiyo mimi pale siwezi kusema kitu mpaka nifanye nini, mpaka ni awe karibu yangu niweze nikamgusa, najua huyu anaumwa tatizo la namna gani. Lakini unakuta kina mama umri umeenda na wenyewe hawa yani mama anaweza akakaa kwa muda mrefu hajifanyi masaji, hajinyooshi, yeye ni kazi zake tu hapa na pale na pale, akija akibana anabana kweli, unakuta muscles zimebana. Sasa ukimchukua yule mtu ukimwambia njoo, akija kituoni ukamfanyia masaji ya dawa ile, yani unakuta kweli vimeshikana marungurungu mengi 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 mpaka kwenye mapaja huku chini yameshuka kwenye nyonga hapa kwenye kiuno, ukija mgongoni ndio usiseme. Kwa hiyo zile muscles zinaenda zinajifunga alafu zinavimba. Sasa zikivimba ukichuna mdai unazikuta kabisa. Kwa hiyo unakuta zinamletea maradhi yote yanashukia hapa kwenye kiuno. Kwa hiyo anakwambia halali kiuno mpaka kinawaka moto. Unakuta wanaume nao ni madereva wa muda mrefu, naye anakwambia ana matatizo ya kiuno. Kwa hiyo hichi kiuno kina watoto ambao miaka 20 kwenda juu, kina watu wazima, kina mama, kina wazee. Wenzetu nchi za nje wanafanya masaji ni tiba. Sisi mtu ukimwambia masaji anajua ehe, huyu mama akashapagawa huyu anafanya masaji. Sio hivyo, masaji ni ya tiba.
Sasa
Masaji yangu mimi ya tiba, sio mapesa masaji hizo za mitaani za mapenzi, hapana. Sisi ukija hapa tunakufanyia masaji ya tiba. Hakuna starehe kwenye masaji hiyo. Mimi nakutibu, unakuja hapa unaumwa kiuno, ukiondoka unaacha kiuno kigonjwa hapo, unaondoka mzima. Unakuja na kufanyia masaji ya tiba na ni dawa nakufanyia nayo. Ukiondoka unaacha ugonjwa hapa, wewe unaondoka.
Kuna masaji aina mbalimbali na tunamtibu kwa urahisi zaidi kwa kutumia mikono, lakini ukitaka kutumia mashine pia zipo, lakini tujifunze kwamba hizi nyama nayo huwa zinachoka kufanya kazi, muscles. Kwa hiyo unakuta ndo zinashikana, lakini kadri unavyofungua zinafunguka na inarudi kawaida.
Na hapo daktari, kabla ya kuendelea mbele, kwa faida ya ambaye anayetutazama kwa wakati huu, unaposema muscles kwa lugha yetu adhimu kabisa ya Kiswahili, hebu ielezee hasa ni nini?
Ni misuli. Sisi wanadamu, awe mwanamke au mwanaume, kuna misuli. Misuli imeelekea hivi, nyingine imeelekea hivi, maumbile ya Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo ile misuli huwa inapishana. Sasa ikikaa sana unakuta hii na hii imebebana ndio imeenda kuvimba. Hii na hii amefanya kazi vibaya, amebeba kitu kizito, amevimba, ameshtuka. Kile nilibeba kitu siku zile nimeshtuka mpaka leo bado panauma. Muscles imehama sehemu yake imekwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio maana inaleta madhara. Ni misuli.
Ndio. Natumai hapo mtazamaji atakuwa akapata elimu ya kutosha zaidi kutoka kwako. Tukiachana na hilo sasa, ni kitu gani hasa ambacho kinachopelekea mpaka mtu akapata maumivu, ukiachana na sababu ambazo ulizozitaja hapo, mojawapo labda kubeba vitu vizito na kadhalika, lakini kuna wengine unaona kabisa umri aliokuwa nao haipaswi kabisa kupata maumivu ya kiuno, watoto wadogo kabisa. Labda sababu gani hasa ambayo nyingine inapelekea mtoto huyu kupata maumivu?
Aha, ndio maana nimekuambia akiwa mwanamke utakuta anapata maumivu kwa sababu labda msichana imeingia siku zake za period zikikaribia, anaanza kupata maumivu, yeye mwenyewe anajitambua leo au kesho anapata period. Kishapata period ile maumivu yanaondoka. Lakini pia anaweza akawa amebeba vitu vizito, ndio hizo misuli inashtuka, inahama sehemu yake. Anaweza akapuuza ile misuli imehama, sio siku ile ile apate tiba. Anameza panadol, anameza panadol, mwisho anaacha, baadaye tena anapata maumivu makali zaidi. Unaona, sio kwa msichana tu, hata kwa wavulana, hata wanayecheza mipira, hata anayecheza ni hata anaweza kushtuka huku kwenye kiuno, lakini pakaleteleza mpaka juu ya mgongo. Lakini muscles zote hizo.
Na kumekuwa na wimbi kubwa hasa wa vijana ambao wa taifa la leo, kwa maana wamekuwa tuseme, siwezi nikasema labda ni kwa maono yao, siwezi nikawalaumu sana. Wanasema kwamba unapomwambia labda mwenzio naumwa kiuno, basi mtu mwingine anakuwa katika fikra ambazo zisizo sahihi, kwa maana wewe kiuno kinauma, basi wewe siku nyingi wewe labda hujakutana na mwenza wako, vitu kama hivyo. Sasa kwa kuwathibitishia hapo, kwa kubatilisha ama kwa kuthibitisha, ni kweli sababu hiyo inaweza kapelekea maumivu ya kiuno?
Hapana, mimi nakataa kwa sababu mbalimbali. Hiyo sio sababu, ni msemo kama misemo mingine. Lakini watoto wa siku hizi, wasichana wa siku hizi, ukimwambia afanye mazoezi anakwambia hajazeeka. Lakini hajui mazoezi ni tiba, bila dawa mazoezi ni tiba. Watu ukiwaambia jamani kuna mbio za marathon twende tukakimbie, unakimbia naye hapa na hapo, we mzee unaenda, yeye anashindwa. Kwa hiyo ni watoto wa siku hizi wamekaa tu ni simu, anainama anaifuata ile simu mpaka huo mgongo unakubali, kiuno kinakubali. Umeelewa? Kukimbia, kufanya mazoezi, kuamka asubuhi afanye mazoezi hata ya kujinyoosha tu misuli yake kunyoosha hawezi. Akiamka tu kitu cha kwanza simu iko wapi? Kwa hiyo anakaa muda mrefu sana, utafikiri anafanya kazi ofisini, lakini anachati bila kulipwa, lakini anacheka na simu mpaka anakuwa kama mwehu kwa ajili ya simu, lakini hajui ule mwili anaupeleka namna gani. Baada ya muda atakuja kusema kiuno, hatimaye anakuwa na kibiongo, anaifuata simu, lakini kiuno kinaleteleza ukae sana ufanye mazoezi. Huu ni mwili, unatakiwa ufanye mazoezi asubuhi, jioni. Umekosa asubuhi, usifanye jioni. Sasa mtu atoka amezaliwa hajui mazoezi ni nini, hana tabia kufanya mazoezi. Nyumbani kwao hawana tabia kabisa, baba afanye mazoezi, mama afanye mazoezi, yeye atafanya mazoezi wapi? Kwa hiyo tuna vizazi ambavyo ukiwaeleza habari ya mazoezi wanakuona wa ajabu. Lakini mazoezi hata ya kutembea ni mazoezi. Kutembea muda mwendo mrefu ni mazoezi. Kwa sasa hivi watoto pikipiki, daladala, pikipiki, hatembei kabisa. Kwa hiyo tunaweka vizazi ambavyo vinaleta madhara baadaye.
Sawa sawa. Na hapo daktari, nashukuru sana kwa ukumbusho wako, kwa sababu Binafsi mimi ni kijana, lakini pia hata wenzangu pale ofisini ni vigumu haswa katukuta tukijihusisha na masuala hayo ya mazoezi. Kwa hiyo jambo kama hilo mimi binafsi nitalifikisha ofisini, nasi pia tuanze kufanya mazoezi, kwa sababu kama wanavyosema kwamba mazoezi ni tiba. Labda sasa daktari, athari zake hasa zipoje endapo mtu akaweka madharau? Mtu anasikia maumivu ya kiuno lakini anadharau. Kwa hapo baadaye athari zake hasa ni zipi?
Ndio kama hivi ninavyoongea, anaweza akawa amepata madhara kwa sasa hivi akatenguka kidogo, hatenguke mfupa. Mtu anakwambia kiuno kinaniuma, sijui ni mfupa umevunjika. Hapana, ni zile muscles umezishtua, umebeba kitu kizito, umetenguka ta, lakini sio kutenguka. Unasema kuna kitu nimesikia kimenichoma cha, kiuno kiko vizuri, ila muscles ndo zimefanya nini, zimepishana. Kwa hiyo haelewi kama ni muscles, yeye anasema kiuno ni mfupa, sio hivyo. Kwa hiyo unakuta tatizo ni lingine, yeye anachoongea ni kingine. Umeelewa eh? Kwa hiyo anapozidi kuacha ile sehemu haijarudi, ndio utaona panafanya uvimbe fulani hivi, panafanya vinundu vinundu vinundu. Kwa hiyo unakuta anaumwa hata kunyanyua mguu, ile sehemu ukimshika anapiga kelele sana, na zile muscles zimekaza, sio sehemu yake, kwa hiyo zimebebana na wenzie zikakaza sehemu yoyote, ima kwenye mapaja, ima kwenye magoti, ima kwa chini pale kwenye sehemu ya mguu au kiunoni.
Ndio.
Yaani unakuta mishipa ile inaleta madhara makubwa pale, matokeo yote yanakuja kiunoni.
Sawa sawa. Labda sasa kwa kumalizia malizia, tiba yake hasa ikoje hiyo?
Tiba yake ndio siwezi, nimesema kutoka mwanzo, siwezi kutibu kwenye simu. Naweza nikaongea hapa lakini nitapata simu nyingi sana.
Ndio.
Sina tiba ya kwenye simu kwa sababu lazima nimshike yule mtu.
Ndio.
Na kama kuchua, hata nikikutum ukiniambia nitumie dawa ya kuchua, nitakutumia dawa ya kuchua. Unachua wapi? Wewe utachua kiuno, lakini mimi nitatafuta ile sehemu iliyobana, nitaikamata, hata piga kelele sana, lakini nitaihamisha, nitaisambaratisha, itarudi sehemu yake. Wewe huwezi kujua kwa sababu wewe ni mgonjwa, na ukipata maumivu yale utaacha, kwa sababu panauma, panauma mara moja, lakini nikisha kutoa ile sehemu mara ya pili, nikirudia mara ya tatu, imerudi sehemu yake, haiumi tena.
Ndio.
Lakini wakati nairudisha itauma. Sasa wewe nikupa dawa uende ukatumia nyumbani, haujatujaonana, unaenda kutumia nini? Lakini naweza nikakufanyia mimi siku moja ukapona, ukasema naomba hii dawa niende nayo, nitakupa uende nayo.
Sawa sawa. Na hapo ni ukumbusho kwamba unapopatwa na matatizo yoyote ya maugonjwa usiweke kwamba kudhania, umeona, au kufikiria kwamba kwa akili yako hii itakuwa ni kitu fulani.
Yes. Why?
Ni muhimu zaidi kutembelea katika vituo mbalimbali vya afya ili wabainishe ni kitu gani hasa ambacho kinachokusumbua.
Ndio hospitali, yeah. Nacho shida nacho, yes.
Labda daktari, ama kwa hakika maelezo yako naweza kuthibitisha ni kwamba wewe ni daktari bingwa. Kwa hilo acha nikupe kongole. Neno la mwisho sasa kwa watu wote ambao wanasumbuliwa na maradhi haya, na pia wewe wape sasa ni njia gani ambazo waweza kukupata kwa namna moja ama nyingine kwa wepesi zaidi.
Aha. Kwa watakaye nihitaji, napatikana mtaa Matandu, nyumba namba 63, karibu na G General. Kwa namba za simu ni 0784 45 52 75, Tigo 0658 45 52 78. Karibuni sana, afya yako jukumu letu.
Naam, natumai umemsikia daktari bingwa kabisa huyu, na hii naweza kusema kwamba hii ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu aliotupatia, kwa sababu watu kama hawa ni wachache sana kutokea katika sehemu ambazo tulizokuwepo. Mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Muhidin Dualaika. Tukutane tena mpaka wakati mwingine. Bye bye.